Ninakumbuka zamani, hapo mwanzo kabla ya dhambi, utii ulitawala kwa viumbe vyote mbinguni. Lusifa alijawa na majivuno, kupandisha kiti chake ili afanane na Mungu. Mungu hakunyamaza kuvumilia dhambi, shetani na jeshi lake wakafukuzwa mbinguni. Kiburi chake katupwa duniani kwa wanadamu, ndicho chanzo cha dhambi. Wewe ni nani? Wajivunia nini? Shusha kiburi, nyenyekea kwa Bwana.
Walikuja watu mashuhuri wakapotea, majivuno ni ya nini ndugu, yatakuponza. Ni heri kuchagua hekima na maarifa, hekima itokayo kwa Bwana Mungu muweza. Kiburi, kishushe chini, nyenyekea, upate mema. Kiburi, kishushe chini, nyenyekea, ukijishusha Bwana atakuinua.
Wengi tunajisahau pale tunapofanikiwa, tunafuata anasa na wala hatutendi mema. Twawadharau wengine, twajiona sisi ni bora, hatumuheshimu Mungu yeye aliyetuwezesha. Tuombe, tuombe, tuombe kwa kuungama. Hekima, hekima ya Mungu ituongoze, kama Yusufu utumwani Misri na Sulemani kwenye ufalume wake. Wewe ni nani? Wajivunia nini? Shusha kiburi, nyenyekea kwa Bwana.
Walikuja watu mashuhuri wakapotea, majivuno ni ya nini ndugu, yatakuponza. Ni heri kuchagua hekima na maarifa, hekima itokayo kwa Bwana Mungu muweza. Kiburi, kishushe chini, nyenyekea, upate mema. Kiburi, ndugu, kishushe chini, nyenyekea, ukijishusha Bwana atakuinua. Ukijishusha Bwana atakuinua. Ndugu, jishushe nawe utainuliwa. Ukijishusha Bwana atakuinua. Hebu jishushe nawe utainuliwa.